CCM.
Mradi wa Swashi tuliingiziwa kiasi cha shilingi milioni 20,600,000. Serikali ya kijiji ilitupatia 100,000. Kwa hiyo tumefanya matumizi jumla shilingi milioni 20,991,000 na tumefikia hapa tulipofikia. Ina maana mapungufu ni milango, system ya maji, raising pamoja na tenki. Ndio mapungufu yaliyoko ili vikamilike.
Na hamna hela sasa.
Hela zimeisha.
Mtendaji wa kijiji
Ametoka kidogo, amekarudi.
wewe utamwakilisha.
Nipo mimi.
Nini mpango sasa wa kijiji kuhakikisha jambo hili linakamilika?
Mpango uliopo, tuna mpango wa kufanya mkutano tuweze kuzungumza na wananchi, tuwashirikishe hili swala ili waweze kusapoti kwa michango yao, tuweze kumalizia kwa watu waliobaki.
Lini na sasa mnadhani mnaweza mkafanya?
Kubaliana kwamba endapo tutakapoingia kwenye mkutano wetu tutahakikisha kila mwanafunzi ambaye yupo hapa ni lazima achangie hela, kama ni shilingi 1000 moja, ndani ya wanafunzi wako 800 na kidogo hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumevuna angalau hela kiasi cha kuweza kukamilisha majengo yetu yaliyoko pale. Wananchi na wao sasa tudili na nini na mambo ya nini ya ujenzi wa nyumba ya mradi. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote aliyoko pale lazima achangie.
Mimi labda kijiji, mimi nidhani iwe tofauti kidogo na nyinyi.
Ndio.
Ni michango isiwahusishe wanafunzi.
Ndio.
Natakiwa kuhusika na michango ni wazazi.
Sawa.
Kwa sababu mkiwahusisha wanafunzi na michango mtasababisha utoro shuleni. Ni jambo ambalo watoto tuwape fursa ya kusoma.
Sawa.
Shughuli za uchangiaji wa maendeleo zituhusu sisi wazazi wa wanafunzi na wananchi wote kwa ujumla.
Sawa.
Kwa sababu shule huu ni mradi wa kijiji, sio mradi wa wanafunzi. Na wanafunzi wanatokana na wazazi wenyewe na wananchi wenyewe. Kwa hiyo jambo hili mwenyekiti lipelekeni huko tu. Kwenye vijiji vingine watu zaidi na miradi miwili. Kwa hiyo ninaamini mkiwashirikisha vizuri wananchi kwa hiki kilichobaki hapa, mimi naona ni fedha kidogo.
Sawa.
Nisijajua kama mmeshapiga tathmini na kuona
Hawajapiga.
kiasi gani kinahitaji kuongezeka. Kwa hiyo nendeni, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, nyinyi ndio wataalamu. Ikiwezekana mshirikishe pia mhandisi wetu, kwa sababu mko karibu, kuwabainishia mapungufu na thamani iliyopungua hapa. Vinginevyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru wafadhili waliosaidia mradi huu. Wametusaidia maeneo mbalimbali, sio hapa tu na maeneo mengine. Kwa nia yao ni njema. Ni vizuri na sisi tuonyeshe juhudi zetu kuwaunga mkono wafadhili wanaotusaidia, hasa kwa kuwashirikisha wananchi. Na wananchi wetu watambulishwe, wajue kwamba shule hizi ni mali zetu sisi wananchi. Lakini niwaombe watendaji wetu tuendelee kushikamana, pelekeni mawazo yenu na plani yenu. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na ujumbe wako wa serikali ya kijiji. Wajibu wetu sisi kwenye mikutano ni kuzitetea hoja zile za maendeleo, kuhakikisha wananchi wetu wanaelimika, wanaelewa na waweze kutambua miradi hii ni yao, waweze kuchangia. Mimi ni kushukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii kwa kutushirikisha pia na sisi tumeona hili, lakini hasa kubwa hili ndugu zangu, kwa hapa mimi nilivyoona, tuone umuhimu sisi kama halmashauri kulisaidia lile darasa. Haya mambo mengine sasa tuone nao wananchi wanahusika kwa kiasi gani. Nashukuru sana, asanteni sana. Viongozi, wajumbe wa kamati ya fedha na halmashauri ya Kaliua, tunazitambua juhudi zenu. Tuwaombe sana walimu wetu, chapeni kazi. Chapeni kazi, sisi tuko pamoja na nyinyi, pamoja na changamoto zinazowakabili tunaziona. Changamoto hatuwezi kuzimaliza kwa wakati mmoja. Tutaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine. Lakini wekezeni mawazo yenu makubwa kwa wanafunzi wetu, kwa watoto wetu. Tunajua mnavyowapigania, kwa sababu tumeona matokeo ya darasa la saba ambavyo mmefanya vizuri. Tunawapongeza kwa kweli kwa ujumla wenu.
Nashukuru.
Na tunahitaji tuendelee kufanya kazi kama timu moja, sisi wananchi pamoja na watumishi wetu. Tunawapenda, tunawathamini. Tuendelee kushikamana. Jambo hili mimi niseme, tulichukua jambo hili kama dharura sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, tusaidieni na nyinyi sasa namna serikali ya kijiji mtafute mbao, ili na sisi tuende tukakae na timu yetu ya wataalamu tuone kama shida kubwa ya bati, basi iko haja ya kuona Takuja pia tutashauriana, iwezekana aje injinia ajaribu kulipitia kuona, na kama lina matundu haliwezi kuwasaidia wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Mkurugenzi, nafikiri tulione pia nalo hili kwenye nani, kwa sababu
CCM, CCM.